Baba kwa undani Masia, nawe ukashuke na kutenda Baba kulingana na mapenzi yako. Nimeomba nikiamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yangu.
Kuanzia 11 nasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Amen. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tunaambiwa kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na mkubwa na mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule mdogo akashikwa na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia baba yake, tugawie mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mdogo ndiye aliyeomba mali. Bwana Yesu asifiwe. Naye akapewa mali kwa ajili ya tamaa zake. Babake hakukataa kumpatia, alimgawia ile mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipogawia mali yake, tunaambiwa, maandiko inatuambia kwamba baada ya siku kadhaa akaondoka akaenda zake nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda nchi ya mbali akazitumia zile mali zake kwa anasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizitumia zile mali zake kwa usherati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasa imebeba vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aweza kuwa alienda akaanza kulewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda alienda akaanza kutafuta malaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani zile vitu zinafanya atumie pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi wapendwa, tunapoomba kwa Baba yetu aliye mbinguni, tunamwambia Baba atupatie kazi, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Baba naye asiti anatupatia kazi. Anapotupatia kazi tunamsahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona zile mali ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaziharibu na anasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mwanaume anaamua kuoa bibi wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameomba kwa baba ampatie pesa, naye amepatiwa kazi, akapatiwa pesa, naye anaanza kuzitapakanya na anasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona hizi pesa zimekuwa mingi, anaachana na mke wake, anaanza kuoa, anaenda kuoa mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine wetu nao, wengine hata niliona kule nyumbani watu wanashikia wazazi wao panga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia mimi baba ama ameachwa na mama, nipatie title deed za shamba zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashikwa na tamaa ya zile mali za wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa ulioko mahali hapo, usishikwe na tamaa za wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya kazi utafute ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kushikia babako panga umwambie nataka unipatie title deed za shamba langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawe watoto watulivu, tungoje wazazi wetu wakaweza kutuganyia mali wenyewe. Bwana
Njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Amen. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Amen. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokuwa nguruwe waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokwisha, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye akaanza kuvihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapoacha bibi yako mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, unatapakanya zile pesa na yule mpango wa kando.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati zinapoisha, Bwana Yesu asifiwe, unakosa hata chakula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio unaanza kukumbuka bibi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa huyu mwana mpotevu alienda akatapakanya pesa zake na anasa, mali zote akatapakanya na usherati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda kwa kila aina yenye alikuwa anataka. Kama ni sisi tumepatiwa sahihi pesa ama tumepatiwa mashamba tumeenda tukauza, nalala Ukunda, kesho naamuka navuka town, nalala Mtwapa, naenda Malindi, naenda Watamu, unatabakanya. Kumbuka mpendwa, zitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka bibi yako umemwacha, utamtamani siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana mpotevu viliisha, viliisha, na tunaambiwa njaa ilikuwa katika ile nchi, hata akatamani kitu akakosa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa akaenda akasikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata unaenda kufanya kazi zenye hata haziko na ulikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ulipokuwa na pesa, hukuangalia ya kwamba hizi pesa nitazifanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Ulitapakanya zile pesa na usherati. Saa hii ni wakati umekuwa na shida, unakumbukanga zile pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mwana mpotevu alizikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba hata mwenyeji mmoja wa nchi ile alimchukua akaenda kumpatia kazi ya kulisha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba? Amen. Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizingatia moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akijiuliza, alizingatia moyoni mwake, alizingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umepatiwa title deed, umeuza mashamba zote, umetapakanya hizo pesa zote, zimefika wakati sasa unaangalia nyuma, ndugu zangu wako pale, ndugu zangu wako pale wanaendelea, yale mashamba yao wao hawakuiuza, wamejenga nyumba zao nyingi, wanaendelea kule nyumbani. Mwana mpotevu alijirudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijirudi ndani ya moyo wake, akaona ametenda dhambi, alikosea baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa mliopo mahali hapa, ulipotoka kule nyumbani, ulitokaje kwa mzazi wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile shida unazokula mahali hapa, nataka leo ukaweze kujirudi kama mwana mpotevu.
Amen.
Jirudi ndani ya moyo wako, tafakari ndani ya moyo wako haya yote uliyopitia kule nyumbani ulipotoka, ulitokaje kwa mzazi wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mzazi wako ulitokaje? Alafu uangalie na haya maisha unayoishi sasa hii. Pendwa, rudi ndani ya moyo wako. Ni mangapi uliyotendea wazazi wako?
Amen.
Ni mangapi uliyofanyia mzazi wako? Ndio manake uko mahali hapa unateseka. Babako au mamako alikuambia nini kuhusu ile ndoa wakati unapomwambia ninaolewa? Alikuambiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jirudi ndani ya moyo wako, tafakari hayo kama mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Pia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana mpotevu alirudi nyuma, akaangalia ndani ya moyo wake, akaona haya mateso ninayopitia ni babangu niliyemkosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kujiambia ndani ya moyo wake, nimekosa juu ya mbingu na mbele ya Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekosea Mungu na amekosea wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe jipige moyo konde mpendwa, angalia nyuma, angalia maisha yako mpendwa. Ni wangapi uliowakosea? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yengine tunayopitia ni watu tuliowakosea kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha tunayopitia ni wale tuliokosea kule nyuma na hatukuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maanake saa hii unapitia hiyo kipindi unachokipitia mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana mpotevu alirudi nyuma, alirudi nyuma ndani ya moyo wake, akaanza kutafakari ndani ya moyo wako. Tunapoendelea na hili neno mpendwa, tafakari ndani ya moyo wako, haya maisha unayopitia, ni wangapi uliowakosea? Ni wangapi uliowakosea na hukuwaomba msamaha? Tunaambia mwana mpotevu aliamua kurudi, na yeye alitambua kwamba amekosea babake na amekosea pia Mungu. Omba Hamsalimiani. Rudi nyuma mpendwa, angalia ndani ya moyo wako mpendwa, jirudi mpendwa kama mwana mpotevu, mwambie babako aliye juu mbinguni akusamehe, na ikiwezekana umwendee pia huyo mwana mwenzako mwambie akusamehe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Omba msamaha kwanza kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba kibali kwa Mungu. Mungu ndiye atakayekupatia kibali ya kwenda kuambia huyo mwenzako nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mulitendana mulifanyana nini. Bwana Yesu asifiwe. Wetu ndio wanaobeba baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikosana na babako na mamako na ndugu yako mkubwa, hata kama ni mdogo, yote uliyokosana naye, unaona ya kwamba nikirudi kwako nikimwomba msamaha ataniona ni mjinga.
Amen.
Omba Mungu kwanza akupatie neema. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akupatie hiyo kibali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo unapoenda kumwomba msamaha, unapata pia na yeye anakusamehea na mnacheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana mpotevu alijiuliza, ni wangapi wa baba wanakula na kusazi na mimi nateseka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe, chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nami natabika hapa, chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nami nitarudi na kusema, Baba, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba, nimekosa kwake Mungu na mbele yake Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitabike bure mpendwa, nenda ukaombe msamaha, nenda ukaombe msamaha, mambo yako yafunguke.
Amen.
Msamaha, mambo yako yafunguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Amen. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Amen. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babake hakukumbuka kwamba huyu mtoto aliniomba, huyu mtoto nilimpatia vile ambazo ni zake. Ameenda ametapakanya, sasa amerudi anataka kuniomba msamaha. Babake hakukumbuka hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata na wewe msikumbuke yenye uliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nenda tu ukaombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa babake alikimbia na kumbusu. Bwana Yesu asifiwe. Alianguka miguuni mwake akambusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunapoomba msamaha. Mungu ndivyo atakavyokuwa anatupokea huko juu na kutubusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikumbuka yale makosa yake. Alipofika kwa babake yule mwana mpotevu, anamwambia kwamba nimekosa mbele za mbingu, yaani nimekosa kwa Mungu na nimekosa pia kwako, sistahili kuitwa mwana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokosana na mimi usifikiri ya kwamba hata mbinguni hujakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapokosana na wewe, ninapokataa kukusamea, hata babangu aliye juu mbinguni hata nisamea mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitalia hapa nikilia, nikilia kwa maombi, nikiomba kwa madhabahu, lakini hakuna hata Mungu atanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata Mungu atanisikia, sababu nimekubeba wewe ndani ya moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu leo, sistahili kuitwa mwana wako. Nimekosa mbele yako na nimekosa mbele ya wazazi, ama umekosa mbele ya yule mwenye uliyemkosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hivyo ndivyo Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule mwenye dhambi ameamua kutubu makosa yake, Bwana Yesu asifiwe, anavalishwa vazi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavalishwa vazi lengine. Bwana Yesu asifiwe. Yale majina yenye walikuwa wanakuita nayo si hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yale zile vazi ulipokuwa kule katika usherati, Bwana Yesu asifiwe. Kule wakati ulipokuwa unakula hizo mali na uzinzi, Bwana Yesu asifiwe. Alipofika yule mtoto alitolewa vazi. Ndivyo hivyo sisi tutakapoenda mbele za Mungu tukimwambia kwamba Baba, nimekosa, nisamehe. Tunaposamehewa tunavishwa vazi leupe. Bwana Yesu asifiwe. Tunavishwa vazi lengine. Wakati wewe mpendwa umeamua kuokoka, umeamua kuachana na yote yenye ulikuwa unafanya.
Amen. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapotubu hapa pia malaika mbinguni wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yule mwana mpotevu alipofika aliambiwa kwamba alitolewa lile vazi, akavishwa vazi lengine, na akavishwa na pete, na akavishwa pia na viatu vipya. Na wakaambiwa ya kwamba walete ng'ombe wamchinje ili wakaweze kufurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ndivyo hivyo mwenye dhambi anapookoka mbinguni malaika wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa ulioko mahali hapa, kama hujakubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, okoka siku ya leo, malaika mbinguni wakaweze kufurahi, ukaweze kuvikwa vazi leupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaweze kuvikwa vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka; alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ameenda siku nyingi sana, hakurudi kwa wazazi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maanake babake alisema acha awekewe sherehe, kwa sababu alikuwa ameona yule mtoto ameshakufa.
Amen.
Sababu alipopatiwa mali zake mwana mpotevu alienda kabisa, hakuangalia nyuma, mpaka babake akafikiri huyu mtoto alishakufa. Sasa alifanyiwa sherehe ili wakaweze kusherekea, kwa sababu alisema yule mtoto aliyekufa sahii amefufuka, yule ambaye aliyepotea sahii amepatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe unaporudi kwa mzazi wako, nina imani ya kwamba atafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tumekuja town hatuangalii wazazi wetu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaweza kurudi pia kwa wazazi wetu wakaweze kufurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
Endelea.
Amen. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Amen. Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima. Amen. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ndugu yake mkubwa alipokuwa ametoka shambani, alipokuwa anakaribia kule nyumbani, akasikia shangwe na nderemo zinalia mahali pale katika mji wao. Akaitisha mtumishi mmoja mwenye alikuwa anafanya kazi pale kwao, alikuwa na wafanyikazi wengi sana. Akamuuliza hizi sherehe ni za nini? Akaambiwa kwamba yule ndugu yako aliyekuwa amepotea amepatikana, ndio manake sherehe hizi zinafanywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio manake yule maandiko inasema kwamba yule kijana alikasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mtu anapookoka, mtu anapoinuliwa, tusikuwe watu wa kukasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapoinuliwa, usikuwe mtu wa kukasirika, usikuwe mtu wa kuuliza maswali, mbona yeye, mbona si mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee na maandiko tusikie vile huyu kijana alikuwa anasema.
Amen. Akakasirika akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa.
Kijana yule akaanza kulalamika, mimi baba, mimi ndo ninaishi na wewe, yule ulimpea mali akaenda akachezea mali zake, saa hii amerudi. Mimi hata ndama yenyewe, hata mwanambuzi yule mdogo hujaye nipea nikafurahia na marafiki zangu, lakini huyu aliyekukosea ndiye ambaye umemchinjia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tusikuwe watu wa kunung'unika saa zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mpendwa anapotoka mahali hapa, anaenda mahali anapokuwa ameenda, wakati anaporudi katika kanisa tunafaa kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kushangilia kwa sababu mwana mpotevu amerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe kama yule kijana tunaanza kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kuna mtu kama tuseme, hata si mimi, mtu mwenye hahudumu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kama Mama Rosi huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa hapa kanisa pamoja nasi na sisi tulikuwa tunamjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ameamua kutoka, ameenda hata kama ni Nairobi ama ameenda Mtwapa huko, anaenda kushiriki kanisa lile la Mtwapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anaporudi mahali hapa, Rosi atarudi kama amebadilika. Juu atarudi na kuomba msamaha na kubadilika. Tulikuwa tunamwona ni Rosi mwenye alikuwa anaketi kule, sasa ni Rosi ambaye anasimama madhabahuni na kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tushangilie, tusinung'unike. Bwana Yesu asifiwe. Tusianze kujiuliza mbona mimi nilikuwa pale, yule alitoka Rosi akaenda na amerudi, na sasa hii baba amempandisha madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kuwa tunanung'unika, tunafaa kufurahi kwa sababu amerudi na amekuwa mzuri. Tunafaa kushangilia na kumpokea. Bwana Yesu asifiwe.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unapoona mwenye dhambi amejirudi ama mwenye alikuwa amekosa amerudi, ukae ukijua wewe mwenye ulikuwa unaenenda vizuri, mwenye ulikuwa unatenda haki, mwenye ulikuwa unaenda na amri 10 za Mungu, unaenda na sheria za Mungu, vyote vilivyokuwa vya baba yako ni vyako. Bwana Yesu asifiwe. Vilivyokuwa vya baba ni vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe hukuingiwa na tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukuingiwa na tamaa kama mwana mpotevu. Kaa ukijua vile vilikuwa ni vya baba yako ndio vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tena kufanya furaha ya shangwe ilipasa afanyiwe ile sherehe ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu anapopotea na anaporudi anafaa kufanyiwa sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunaona kwa TV, wale wazee sana sana ninaonanga ni Wakikuyu, sijui kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Wanaonyeshana huyu mzee anaambiwa kwamba alitoweka kwa ule mji wao akiwa kijana, amerudi akikuwa mzee kabisa na amerudi kwao. Anapofika pale unaona majirani wanakusanyika, watu wanakusanyika wote wanamfanyia sherehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafurahi kwa sababu amerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wanafikiria amekufa, lakini amerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mtu anaporudi anafaa kufurahikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1:8 Yohana 1:1 kuanzia 8 mpaka hiyo 10.
Amen. Waraka wa Yohana wa kwanza 1 kuanzia 8 nasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaendelea hapo hapo. Mwana mkosefu alikuwa amekosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi unapokaa mahali hapo unasema ya kwamba wewe hujaifanya dhambi, wewe hujaikosea.
Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema kwamba hujawahi fanya dhambi, hujawahi kosea Mungu, hujawahi kosea mtu, unajidanganya mpendwa.